Yeah, umependeza, look so good. Bwana Kipepeo, kwanza nimefurahi kuhusiana issue nzima ya mikakati yako. Umesema kwamba subirini kwanza waandishi mpaka niende kuperform, nikishuka hivi ndio tutahusika.
Exactly.
Kitu gani ambacho kikubwa ambacho ulikuwa kinakusababisha kuweza kufanya issue kama
Mimi sipendi pressure before show. Napenda ku relax. Na sipendi kuongea sana sababu mimi natumia live. Ukitumia live sauti ina distort. Kwa hiyo unaweza usifanye vizuri.
Wewe ni moja kati ya wanawake ambao wameweza kuchonga barabara kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava. Kitu gani ambacho unawashauri mabinti wa sasa hivi ambao wanaingia katika mziki wa Bongo Flava? Skendo zimekuwa nyingi, kesi zimekuwa ni nyingi. Kitu gani ambacho unawashauri wewe kama mchonga?
Yani kitu muhimu ni kwamba tambua unataka nini. Vijana, mabinti wengi wanaingia kwenye mziki wanataka kuwa kama fulani, sio kufanya mziki. Fanya mziki, vingine vitafuata. Only that. Hicho ndio kitu muhimu sana. Mwili wako ndio maana ukaitwa wako, sio wangu. Tunza mwili wako. Wakikuchezea wote, nani atakusaidia kwenye career yako? Kila mtu atakuona kinyaa. Hifadhi huo mwili, tumia akili kutengeneza kipaji chako kikue zaidi. Nafasi zipo. Sisi tulikuwa tunaangalia kina Lady Jaydee. Mimi nampenda Jide mpaka kufa, anajua. Nampenda sana Jide. Mwanamuziki wa kwanza Tanzania kuniamini kuingia kuna album yangu ya msanii mchanga ni Lady Jaydee. Sio, unanielewa? Kwa Alan Mapigo enzi hizo. Kwa hiyo namu appreciate sana Jide. Aliona kitu muhimu sana kwangu. Wakina Muli B. Asante. Wakina Muli wamenikuza, sio unanielewa? Kwa mimi na appreciate sana watu na nasikiliza vitu vya kujenga. Wadogo zangu mimi, na ndio maana nafanya Kipepeo Mweusi Sessions kuwasaidia wadogo zangu wa kike kwenye creative industry. Nimeweza. So far nimetengeneza mabinti wengi sana, ma DJ, wanawimba, singeli, maigizo, wengi sana. Tawalika siku moja moja kuona anachokifanya nyuma huku. Yeah.
Katika miaka 30 ya Bongo Flava kuna mabonde, milima, changamoto. Tukio gani ambalo huwezi ukalisahau limebaki kama issue nzima ya memory ambayo katika maisha yako ya muziki unasema hii issue siwezi nikaisahau kabisa ndani ya miaka 30?
Kitu muhimu ambacho siwezi kusahau kwenye career yangu, siku ambayo Ruge Mutahaba alisema hao wimbo mbaya. Bosi Ruge alikuwa anatu challenge sana, unanielewa? Kwa hiyo akausikiliza hao akasema wimbo mbaya huu bana. Nikamwambia naomba upige wiki hii afu unione tena THT kama mbaya. Wiki moja wimbo huko umenipita hata mimi na uwezo wangu wa career. Kwa hiyo ile ni siku ambayo ilini challenge sana. Kitu kingine ni kwamba mimi sipendi watoto wa kike wakichukuliwa poa kwenye sanaa na watoto wa kike wakijirahisi kwenye sanaa, huwa naumia sana. Yes. Kwa sababu najua hii keki ni kubwa. Dada zetu wanatuona tunavyofanya, wana appreciate tunachokifanya, na maana na sisi tuna wadogo zetu wakina Lina huku chini, wakina Maua, wakina Nandi, wakina Zuchu wanafanya vikubwa kwa sababu waliona kule juu kulikuwa kuna Lady Jaydee, wakina Stara, wakina Nandi walifanya, wakina Reisi walifanya makubwa. Kwa hiyo watoto wa kike wajifunze kuheshimu vipaji vyao na sio kuitumia miili yao. Yes.
Cha mwisho ambacho nahitaji uweze ukashare na mafans wako, tumeona umetoka kwenye issue nzima ya performance hapa, means kwamba tumerudi kwenye issue nzima ya game kwa namna moja au nyingine, wengi wenu wachonga. Sasa unahitaji nini kuweza kushare na issue nzima ya mafans wako ambao wanakutazama?
Wategemee nyimbo nzuri sana zinakuja. Ili jukwaa nimelipenda, nimelipenda sana. Big up kwa Madee. Madee, sisi wengi ni marafiki zake Madee. Na Madee aliona uwezo wetu. Na pengine niwaambie leo, Madee ni wale watu ambao hivi kwani hutaki kutoa wimbo wewe? Yaani Madee ndio mtu wa namna hiyo. So namshukuru sana, amenipush sana kwenda studio kufanya kazi. Yes, namshukuru sana. Watu tutoe wimbo. Hili jukwaa halimaanishi kwamba lina show moja. Hili jukwaa linakuonyesha kwamba unaweza kufanya vingine vikubwa, yaani wewe ni mkubwa. Kwa hiyo watu watoe mangoma tu. Mangoma tu. Wametumisi bwana. Si umeona? Tutoe mangoma. Tunajua wengi tunafanya vitu vingi nje ya muziki, lakini jipe muda kidogo kufanya kile ambacho watu walikujulia wakifanya.
Respect sana dadangu Siti.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.